Ni kama mchangao. Ujumbe wetu wa leo ni kama mchangao mbele ya Bwana. Na nitaka tuzungumze au tusemezane, na ile kitu utapata leo, mimi naona Mungu anakusaidia sana. Inasema hivi: Oh God, what is it that is destroying my father's house? Oh God, what is it that is destroying my father's house? Ewe Mungu Baba, ni nini hicho ambacho kinaangamiza nyumba ya baba yangu? Na unajua huwezi ukapata mchangao kama ule ikiwa hii jambo halijakupata au liwe limekupata lakini hujaitambua. Kwa hivyo mwenye kuchangaa hivi ameomba sana, ameenda katika mahali kwingi sana kutafuta msaada. Ameenda kwa waganga, pengine akaenda kwa wachawi, ameenda kwa ombaomba, amezunguka. Kuna mlima, kuna jambo kizungumkuti ambayo imemkamba mpaka amefika eneo anasema, ewe Mungu Baba, ni nini hiki? Ni shida gani hii ambayo inasumbua, ambayo imeangamiza nyumba ya baba yangu? Tena huyu mtu ni mtu ambaye anapenda watu wa kwake, si mtu binafsi, kwa sababu angesema ni nini hii inanisumbua. Anataka kubeba watu wa kwake wote, wamezaliwa na wao wazazi na wote. Tumeambiwa tusijipende. Ukiokoka wewe ndiye utakuwa mwanzilishi, pioneer katika hiyo familia, na wewe ndiye Mungu amepatia nuru upiganie hiyo familia, na kwa hakika utagharimia, utalipa gharama, na hivyo ndivyo unaenda kubarikiwa zaidi na zaidi. Huyu mtu ni mtu amechangaa, anasema nifanye nini? Hii jambo ambaye imeangamiza nyumba ya baba yangu ni nini? Kwa hivyo huyu mtu amemakinika, ameona hii jambo hii si ya kawaida, hii si ya kwetu sisi wanadamu, hii ni ya kuzimu hii. Kwa sababu Mungu huja atupatie uhai na uhai tele, lakini shetani kazi yake ni kunyakua, ni kuharibu, ni kusambaratisha. Unaona unajaribu kusanya, kukusanya, punde si punde mambo mali inatawanyika. Unajaribu kupepetea ndoa iwe sawa, lakini unaona inasambaratika. Lazima ujiulize maswali kama yale. Ni nini inasumbua? Ni nini inaangamiza nyumba ya baba yangu? Hebu niseme hivi, ikiwa kuna mambo ambayo imeharibu familia ya wale ambao ni warokole, watu ambao wameokoka, ni kutojali ni nini inawaangamiza. Watu wa dunia wanajua. Hawezi rudia jambo mara mbili ikiwa inaleta hasara. Inafanyika hasara, anaiondokea, anaenda kutafuta mawaidha, advice, ili apate kuondokea jambo lile ambalo linaleta kisirani katika maisha yake. Na ndiposa unaona wanatumia pesa nyingi sana wakienda huku na huku kutafuta msaada, kutafuta msaada. Lakini sisi tu kwa sababu umeokoka unasema nimeoshwa na damu ya Yesu, unakaa pale de. Kuna kufanyia kazi wokovu wako. Hata mimi lazima nilimie mzabibu wangu na wewe ulimie wako. Ndiposa hii vita ambavyo tulishindaniwa miaka 2000 iwe actualized katika maisha yangu au maisha yako. Lakini haiwezi kukujia hivyo tu. Atuletewe tu na silver planter, atuletewe tu kwa sababu umeokoka. Lazima ufanyie kazi. Siku moja Yesu akaulizwa, kwani wanafunzi hao wako hawafungi? Wanakulaanga tu, hakuna nafasi wakati wa kula. Akawaambia, as long as the, aliwaambia nini? Bwana harusi yako pamoja na wao, there is a lot of food, they don't need to fast. But the day is coming, wakati bwana harusi ataondolewa, they have to fast. And this is the season.
We have to fast. We have to do the things that are extra ili tuweze kupigana hii vita, tupokee ushindi. Hakuna mtu hapa au atakayenisikia katika YouTube ambaye hana jambo ya kuuliza ni nini hii inaangamiza familia ya baba yangu. Ndiposa ukaona mwanaume kama Gideon akafukuzwa pamoja na watu wote wana Israeli, wakaenda kuishi katika pango na milimani kwa sababu ya Wamidiani. Lakini siku moja ananiuliza, why? Why? Ile ni chakula iko kwa shamba na tunaangamia hapa kwa pango. Yaani umesoma, uko na kile kinahitajika kuajiriwa, lakini hupati kazi. Uko msichana mrembo au mwanaume sawa, lakini hupati mke. Pesa uko nazo, unaanzisha biashara, lakini haitembei. Ni watu wa kuokoka hapa, akifika pale tao ameanguka, anaokoka tena, akifika ile kijiji kingine ameanguka. Ni nini hii inanisumbua katika nyumba ya baba yangu? Na tukifanya hivyo mambo itakuwa sawa. Kuna mambo wapendwa ambao yako katika nyumba ya mahali umezaliwa, lakini watu wengi hawataki kusikia hiyo. Kuna mambo yako katika hiyo nyumba. Kitabu cha Ezekieli 16 mstari wa 3 na wa 4, na uniruhusu nisome kuanzia mstari wa ngapi? Wa 4. Hebu nisome tu katika vile nimeandika. And as for your nativity, in the day you were born, your navel was not cut, neither were you washed in water to sample you. You were not salted at all, nor swaddled at all. And say, thus is the Lord God unto Jerusalem, your birth and your father was an Amorite, and your mother a Hittite. Hebu sikia. Mtoto akizaliwa anatenganishwa, kitovu kinakatwa na anatenganishwa na ile placenta. Akikaa akiunganishwa na hiyo placenta anakufa, kwa sababu uhai au damu inatoka kwake, kwa sababu ametoka katika dunia ya mama yake, inaingia kwa ile placenta, anakufa. Lakini akiwa ndani ya tumbo ya mama, uhai au chakula ilikuwa inatoka kwa placenta inaingia kwake, anaishi. Lazima atenganishwe. Vivyo hivyo, wakati tumeokoka, lazima tuwe disconnected na mambo ya kiukoo na kifamilia ambayo ni mbaya. Si yote, kuna mambo lazima tutenganishwe, we be disconnected. Na ikiwa hatutakuwa disconnected, hiyo Mkristo atakuwa kisirani, mlokole mbaya, haelewi anaenda anatoka wapi. Na hapa ndiko mambo iko kizungumkuti. Mtu ameokoka miaka 10, miaka 20, not even a single verse anaweza kalili. Hakuna hata ile mtoto wa Sunday school anakalili, hawezi. Unawezaje kupigana na shetani na huna silaha? Kwa sababu ndani ya yule mtu kuna madhabahu zinamtetea za kifamilia, za kiukoo, ambazo hazitaki wokovu. Na hapa ndipo unaona Mkristo anainuka kabisa, ameokoka, amejazwa na Roho, ananena na dini, anajua kufunga saumu, yani kila kitu, kila kitu, hata anakuwa mchungaji, anakuwa askofu, anaenda kabisa, ni kama taya imepuliziwa kabisa pale petrol station, lakini kasidano kidogo tu inadugua kila kitu dakika moja. Kwa sababu ndani kuna madhabahu zinanena kinyume na ufalme wa Mungu. Na hapa ndipo tunastahili kuelewa, Mkristo mimi, Mkristo wewe, ili tufaulu Kukaa na kushinda vita hapa duniani, kwa sababu mbinguni kwa Baba hakuna vita. Hapa ndipo tuko na vita. Nasema Ezekiel 16, baba yako alikuwa Mwamori, mama yako alikuwa Mhiti. Ha? Na wakati ulizaliwa wewe hukutenganishwa na Waamori au Wahiti. Yaani mzee alikuwa mchawi na mama alikuwa kahaba. Wakati umezaliwa hukutenganishwa na ya baba na ya mama. Yaani umeunda kitu sampuli ambao ni mchawi, ni kahaba, kitu ambacho hakieleweki. Lazima kitovu ikatwe. Na hii naomba tu, na nimeomba Mungu akusaidie na anisaidie mpendwa. Si mama mbaya, si baba mbaya, hapana. Kuna mambo ambao inatufuata mahali tulitoka. Na hiyo mambo inatufuata mahali tulitoka inachangia something like 90% ya maisha ya mtu. Kuna past iliyopita, kuna present ni ya sasa, na hizo mbili, past na hii ya sasa, ndio inatupatia future, mwelekeo tunaenda. Nikikosa kushughulikia ya past kabisa, niondoe uchafu na uvundo, na nikose kusimama vizuri sasa, niwe a tree that is righteous, mahali naelekea nabebana na vyote ambavyo vimetoka mahali nimetoka, kumaanisha mababu na mababu wa huku, nabebana naye naivuruta, inakuwa ya sasa, alafu inakuwa ndio ya future kesho. Na yule mtu ako shida sana. Kuokoka, kuwa na Yesu, it is not about shouting, praying and doing other things. It's about where we are going. Tazama wana wa Israeli wamekaa katika jangwa miaka 40. Na hii safari ilikuwa safari ya 11 kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi. Check your Bible. It is a 11 days journey. Lakini wamezunguka katika milima, katika jangwa. Wamezunguka, wamezunguka. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo ambao Mungu hangetaka na hangetarajia yale mambo yatoke Misri yaende katika nchi ya ahadi. Kuna mambo Mungu hataki yatoke katika familia ya kwangu. Kuna mambo Mungu hataki yatoke katika familia ya kwako yaende katika Kanaani. Na tusiposhughulikia haya mambo, unaona watu wanazunguka katika mlima moja mpaka wakakufia katika jangwa. Mimi sitaki kufa katika jangwa. Hata wewe hutakufa katika jangwa. Lazima utaelewa ili tuingie katika nchi ya ahadi tukiwa na ujasiri. Haleluya. Inastahili unisikize vizuri na usome Biblia yako. Sisemi ati nimefika, lakini nimeandaliwa na Mungu. Siku hii ya leo nikupatie maneno, neno la Mungu ambalo litakupatia ushindi kimaisha, kiroho na pia kimaisha. Unaona hiyo kitovu? It chooses your roots, where you are coming from. Your roots, mahali umezaliwa. Na tusiposhughulikia mahali tulitoka na kuanga gumu. Sina muda wa kufundisha Muamori ni nani, who is an Amorite and who is a Hittite. Kwa kifupi tu nikutajie. Unaona Biblia unasoma mahali Ezekieli, unaona Wewe ni kama mama yako. Vile mama yako alivyo ndivyo msichana naye alivyo. Hata pia wale wengine wamezaliwa ni kama hao tu. Vile mama yako hakusikia wanaume au baba yako, ndivyo ulivyo. Na nikawafundisha siku nyingine hapa nikawaambia, it is not possible the way your mother behaved na wewe uwe ndivyo una behave. You are not your mother. She is she na wewe ni wewe. Nikawaambia pia katika Ezekieli 18 wanasema mababa zetu walikuwa mizabibu ilikuwa mibichi, meno yao ikawa chachu, ikawa na kisirani, dhidhi, shida, na walikufa. Na hiyo kitu imevurutwa ikuje kwangu, nakataa. Nakataa katika jina la Yesu. Hata watoto wangu hawatarithi shida zangu, nakataa katika jina la Yesu. Hawako, ni wao walikula, sio mimi nikula mizabibu. Kwani leo nikikula kitu nini tumbo yangu isokote niendeshe, watoto wangu na wajukuu wataendesha? Haiwezekani in the physical. Kwa nini sasa inawezekana katika mambo ya kiroho? Ni kwa sababu sisi hatutaki kuchibua hii mambo, tupigane na yeye kihekima ya kibibilia. Tunataka tu mambo ya kuja tu na yakae hivyo tu. Unaona tu mahali uliangukia kama mama. Form 2 ukategwa ukaanguka ukapata mtoto. Unaona mtoto wako tabia zake zinaanzia kama zile zako tu. Vile ulidanganya mama yako ameanza kukudanganya hivi. Na unajua tu vile ulidanganya na unanyamaza tu. Alikudanganya hivi tu na wewe unadanganya hivyo tu. Unaona kijana, wewe ukiwa kijana mahali ulivuta sigara. Kijana wako unaona tu anapita tu nasikia na hiyo ni sigara. Sasa Mungu atamsaidia. Atamsaidia namna gani? Hii ni kitu ambayo iko katika familia ilikutega na inangojea hata yeye mtege. It is our season tuamke wa Kristo. Warokole tusimame. Tupigane na hii vitu. Tumeaccumulate a lot of knowledge ya Biblia, lakini hatujashinda vita. Watu wameomba vizuri, wamejua kuomba nini, kusoma verses za Biblia ili wapate utajiri, ili wapate afya njema. Wanajua verses, wanapigana nazo, kila kitu wamepigana na mapepo, yani wameondoa shetani, lakini kuna kitu ambacho tumesahau kwa sababu tunapenda nyumbani. Tumwacha mila ni mtumwa. Hey, ndugu yako na dada yangu, ikiwa mila itanipeleka jehanamu, mimi nitaacha. Sijui wewe, mimi nitaiacha kabisa kabisa. Mahali nimetoka sitakwambia ni wapi, lakini ukiniona nyuma ya hema nitakwambia. Wagari wanatahiri wa mama wasichana mpaka wa leo. Acha kufunga macho, kwani hujawahi sikia? Eh? Na ni kisirani. Na hata siku moja nikasikia tu pastor ndiye anaenda kuombea chai. Hivi pastor anastahili kuchapa mijeledi. Anakuombea chai ya nini? Hebu sikia. Mambo mengine ni yale yale tu. Tulitoka naye katika nini utamaduni ya Mkikuyu, sijui ya kwako, unakuja naye kanisani ukiwa mtamaduni Mkikuyu na unaanza kukaa umeokoka, lakini utamaduni na vitu vya Kikuyu umebeba kanisani. It cannot work. You must deny the past ambayo ni mbaya na uichunguze sasa, the now, so that the future where we are going Canaan tuwe tumekubalika. Hallelujah. Hebu tusome Genesis 12 verse 1 to 4. Now the Lord said unto Abram, Get thee out of your country, from thy kindred, and from thy father's house, unto a land which I will show you. And I will make of thee a great nation, and I will bless you, and make thy house great, and thou shalt be a blessing.
And I will bless them that bless you, and curse them that curse you. And in you all the families of the earth shall be blessed. So Abraham departed as the Lord had spoken unto him. And Abraham was 75 years old when he departed out of Haran. Hallelujah. You see? Mungu akaangalia Abraham, Ibrahim, akamwangalia hivi. Akaona ndani yake kuna ukuu mkubwa sana katika ufalme wa Mungu. Atakuwa baba wa mataifa ambaye amekaa katika utakatifu na haki ya Mungu. Akaona nyumba ya baba yake Tera, akaichunguza hivi, akaona huyu mzee Tera ni mwabudio mashetani, is a witch. Akaona Ibrahimu akikaa hapa, vile nataka kumtumia katika madhabahu zangu, katika ufalme wangu, huyu hawezi tumika akiwa hivyo. Akamtoa katika familia, katika nchi ya kwake. Akaendelea akamwambia pia, toka katika watu wa kwako, relatives. Akamwambia Ibrahim, toka katika nyumba ya baba yako. Mahali tumesoma three issues clearly come out. Ili ujue ni nini inabomoa nyumba ya baba yako, lazima utoke katika nchi ya baba yako. Kuna nchi inaitwa nchi ya baba yako. There's a country called the country of your father. Kama vile mtoto akiwa ndani ya tumbo ya mama yake ako katika dunia inaitwa utumbo wa mama. Akitoka tu anaingia dunia hii, watu wanapulizia na mapua zao na wanararua chakula na midomo. Lakini akiwa huku anakuwa na mdomo, anakuwa na pua, lakini hazifanyi kazi, zimekaa kama pending parking. Akitoka tu lazima zifanye kazi. Zikosa kufanya kazi, yeye atakufa. Na wewe ukiwa unataka kutoka ili uishi katika wokovu, dunia ya wokovu, lazima yale mambo ambayo yalikuwa katika nchi ya baba yako yakufe. Lazima yakufe. Huwezi ukaishi katika dunia, katika nchi ya baba yako na pia uishi katika dunia ya Mungu aliye hai inaitwa wokovu. Haiwezekani. Toka katika hiyo nchi. Alipoza unaona mtu amesoma vizuri sana, CV nzuri sana, lakini anaenda anamaliza, anakuwa employed, anarudi nyumbani tu. Pale pale tu katika nchi ya baba yake. Pale tu. Mungu atusaidie na anisaidie. Haleluya. Jambo la pili, akaambia toka kwa your kindred, my relative. Ikiwa kuna watu wanakusubaisha na kukukalia vibaya na kukuharibu, ni marelative. Marelative. Anaitwa machangazi. Ambia jirani yako machangazi na mjomba. Kisirani. Lakini sio wote. Mimi ni mjomba wa mtu na mimi si kisirani. Hata wewe najua wewe ni changazi ya mtu na wewe si kisirani. Hiyo ndio tunasema dunia hiyo ya kisirani, mjomba kisirani, tuondoke. Inua mkono sema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, kanisaidie nikatambue nchi ya Baba ili nikaweze kutoka katika jina la Yesu, nikaingie katika nchi, dunia ambayo ni ya wokovu, dunia ambayo ni ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Nahitaji ufunuo, nahitaji ufunuo ili ukatoke katika hiyo nchi kabisa kabisa kabisa. Si chakazi wote wabaya, si mjomba wote wabaya, lakini wengi ni kisirani. Hata ukiolewa, mtoto wako akiolewa, hata akiolewe na unamuita changazi na unamuita nini mjomba. Siku moja nimeenda kutoa msichana nini mahali ya kuja olewe, nimbebe na gari yangu, na kumelipwa dawa yote. Nimekuta kwa mlango hii, Kumekaa mama hivi madumu kubwa, amefunika ile mlango yote. Nikaambia my wife, "Hey pastor, hii maneno lazima tutengeneze. Nyumba yako isiwe na mlango moja." Geukia jirani umwambie nyumba yako isiwe na mlango moja. Na wazee, hii kanisa itengenezwe mlango mwingine pale. Tutakaa hivyo tena. Itengenezwe mlango mwingine. Haleluya. Ujue vile mtakuwa mkiongea na mke wako kwa macho vizuri. Wewe una mke, wacha kuniangalia. Usiangalie mtu mwingine nini. Wacha. Hebu sikia. Nikaangalia kwanza nikamwambia ile mlango ingine tunaondoa huyu mtu. Huyu akae hapo tu na nguvu zake. Karudi huku nikachukua msichana, kaeka kwa gari. Kakaa hapo paki. Tukapeleka akachangaa, na ni changazi wa mtu akachangaa. Hey, ambia jirani yako, hey! Kisirani machangazi. Hebu inua mkono tuombee machangazi. Baba, katika jina la Yesu, tunaombea changazi ya mtu. Tunaombea changazi ya mtu. Tunaombea mjomba wa mtu asiwe kisirani, maroho ya kiuko, kauka, kauka, ondoka kwa changazi, ondoka kwa mjomba katika jina la Yesu. Kapeleka msichana kanisani. Ni mbaya sana. Na unajua huyo changazi hakuna mtoto wake ameoleka vizuri. Hiyo ndio baya. Hiyo ndio baya. Na nyinyi mko hapa vijana wenu na wasichana wakioleka, wacha kupatia mtu ambaye hana experience, ujuzi wa ati wa mtoto wake ameoleka vizuri. Atakuharibia. Hata yeye kuwa na hekima. Atakuharibia. Mwisho mwisho huyo kijana anaoa binti yako, utaachwa na yeye. Sio huyo hapa machangazi na mjomba. Ni huyu. Amechukua mtoto wako, hakuchukua mtoto wa changazi, ni wako. Akikuharibia, hapana. Alipoza hapo unasemanga ati mtu ajinyoangi. Hapo mimi nitaamka ikiwa ni sherehe ya mtoto wangu, nitaamka, nitawafyeka wote na nitasema iende hivi. Lazima mambo yaende vizuri. Haleluya. Hebu sikia, tumeingia hatua ya pili. Ya kwanza toka katika nchi ya kwako. Ya pili ndio tumetoka saa hii, toka katika familia, marelative. Achana na wao marelative. Ujue tunajibu ile swali, ewe Mungu, hii ni nini imefanyika katika nyumba ya baba yangu? Ni nini inaharibu nyumba ya baba yangu? Ni huyo changazi, ni huyo mjomba, ni marelative. Ya tatu ni nyumba ya baba, your brothers and your sisters, your mother and your father. Na unisikie vizuri, wapewe mavisito, wanunuliwe maguo, wapewe kila kitu, lakini kuna mahali hutaingia. Usikaingie mahali ambapo hakuna Mungu. Hiyo kataa. Bwana Yesu asifiwe. Ondoka katika hiyo nyumba. Hata Yesu aliamrisha katika gospel. Adui mkubwa wa kwako, wa wokovu wako, wa your relationship with your God is the family member. Wao ndio wanakuondoa. Mimi wakati niliokoka walisema nimetupa bao. Na hakika kweli nikijiangalia niliona nimetupa bao. Mpaka wale nimetupa bao. Kwa sababu tabia zao haziwezi ingia katika ufalme wa Mungu. Lazima mimi niondoke na wanione nimetupa bao. Na ni sawa. Na mimi nimeendelea. Haleluya. Nyumba ya baba yako, your brothers and sisters, kaka na dada zako, mama na baba yako. Hapo hapo kuna kuwaga na marivari, vita vita, mashindano, kisirani. Oh, wamebarikiwa, wamesoma sana. Tulikuja December, tulikuja sherehe, wamekuja na magari, sisi hatuna. Na nyinyi ambao mmebarikiwa, wacha kunini kutumatuma yule nini, your firstborn nyumbani ambaye hakusoma au hana pesa. Ati yeye atakuwa akienda kutafuta doma na kuachi huku.
Yeye ni mkichinja ndiye anakuwa pale ndio anaondoa ile kichwa na nini na kwato. Wacha.
Yes.
Respect that person. Hata wewe vaa overall, ingia pale uchome.
Exactly.
It is true. Ujue kutoka baba na mama, the firstborn anabeba baraka za kwako. Na ukimdharau hutazipata. It is true. Tumesema mambo matatu. Toka katika nchi ya baba yako, utoke katika marelative, your kindred, toka katika nyumba ya baba yako. Ukifanya hivyo, there is a promise, a blessing which is nini, baraka ambazo zimeahidiwa na Mungu. Na ndizo gani? God will make you a great nation. Hallelujah. Si aliambia Abrahamu hivyo? Ibrahim, God will make you a great nation. Watu wataona uzao wako, wataona vile umebarikiwa na watoto. Children are heritage unto us. Hallelujah. They are blessings. Mimi ni mzee na wakati wajukuu wangu wote wamekuja, nasikiaga vizuri sana. Hata nakulaga vitu vingine mimi hata sijawahi kula. Kula hii babu, kula hii, kula hii. Wengine wanakuja wananiguza, nasikia mzuri. Sijui kama unasikiaga namna gani wewe. Wewe cheka tu. Lakini nasikia mzuri. Wanakuja nipapaza, kuna kilo mingine ile firstborn kabisa niuliza, mimi nataka hii kukaa. Kama itakuja tu siku moja na ikuje kwa baraka. Niulize hii upara imetoka wapi? Kama itakuja tu. Mwingine ananiuliza, na hii ni nini hii? This, hii, unajua ukizeeka kuna vitu vinatokeaga. Mwambie hii ni maridadi ya kukaa. Unaona? Nimemjibu lakini kuna siku ataelewa. Children are heritage. And this blessing will come kwa sababu umetoka katika nchi ya baba yako, umetoka kwa marelative, umetoka katika nyumba ya baba yako. Lakini si kusema wadharau. No. Utakuwa ukiwa na wao. Lakini kuna vitu hutashiriki. Wakiwa na ibada za machinjo ambazo hazieleweki eleweki, hiyo usikule, enda kwa busheri ukanunue nyama. Wachana hizo za kwao ambazo hazikukatwa, zinachinjwa, Wanafinya tu pumzi inaondoka, wanafu wanachinja. Damu ikiwa ndani, ondoka katika hiyo machinjo. Na kitu ambacho hukuelewa machinjo ni ya nini, achana naye. Achana naye. Kwa sababu pale ndipo utafungwa na haya mambo. Ikiwa ndoto zako unaotaga ukiwa kwa nyanya yako huku ucha huku nyumbani, kuja nikufungue kwa Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu umefungwa pale. Tumesema nini? You become a great nation. Nani anataka kuwa mchache? Sio mimi. Genesis 49, Deuteronomy 33. Kuna mtu ambaye anaitwa Rubeni. Akakanyaga kitanda ya baba yake, akacheza cheza na msichana ambaye alikuwa karibu wa rika yake, lakini alikuwa mke wa baba yake. Ondoka hapo. Hata ikiwa mlikuwa mnasoma naye idhibati, ondoka kwake. Ikiwa ameguzwa na baba yako usikaribie pale. Rubeni akakaribia, akalaaniwa na baba yake. Akaambia Rubeni, ijapokuwa wewe ndiye mzaliwa wangu wa kwanza. Hey. Akamwambia mambo mazuri sana. You are excellent. You are my firstborn. Akamwambia nini? Laana. You shall be turbulent as the water. Yaani utakuwa ukizunguka zunguka kisirani kama maji. Unayekuwa na maji ikiwa ikisimama kabisa ikitulia, utatulia, utakuwa hivi, mrukaruka. Akalaaniwa na baba yake. Lakini akaja mtumishi wa Mungu Moses. Rubeni akamwambia nililaaniwa. Akamwambia njoo mwanangu, akatangua zile laana. Mtumishi wa Mungu ako na nguvu na mamlaka na uweza kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, Kutangua kuondoa zile laana na akubariki. Haleluya. Lakini usiende kulaaniwa, ujipeleke ukalaaniwe ili ukuje nini baraka nini mtumishi wa Mungu akuondolee. Ikiwa imeingia na iliingia kimakosa, tutakuondolea hizo laana. Amen. A great nation. A great nation. Ya pili tumeambiwa nini? Bless. Blessings. God will bless you. Sema amen. Mungu atakubariki. Ukifanya nini? Ukitoka pale nyumba ya baba, nchi ya baba yako, kwa machangazi, marelative, kutoka kwa nyumba ya baba yako, uende wapi? Uingie katika nyumba ya baba Mungu aliye hai ya wokovu. There is a promise ambayo inaambatana na hiyo. Mungu anakubariki wewe. You be blessed. Mtu ambaye amebarikiwa ni kumaanisha anaanzisha kitu ikiwa ndogo, ikiwa ni kabiashara ndogo, inaingia, inakuwa, inanenepa, unakuwa mtu kubarikiwa. Haleluya. Unaanza na kuku, unanunua kuku, umejikuta unanunua kang'ombe, ile ng'ombe unaanza kukamua, unakuwa na ng'ombe nyingi. You become a producer of milk. Unaona chochote unaanzisha kinafaulu. Sio kukaa mtu akihasara hasara, unafaulu. Because there is a blessing operating in your life. Power of blessing of God operating in your life. Na yule mtu anafaulu kabisa. Hallelujah. Yule mtu anafaulu. I'll make your name great and you become a blessing to many. Nani hataki jina lake liwe kubwa? Sio kuwa jambazi sugu, hapana. Sio kuwa kahaba sugu kama Rahabu, hapana. Sio kuwa mlevi mkuu, hapana. Jina lako liwe limebarikiwa kabisa kwa sababu ya vile Mungu amekubariki na matendo ambayo inaonekana kwako, watoto wako vile wamepita mitihani, vile wameajiriwa kazi nzuri, vile umebarikiwa na mashamba na maplot, vile umebarikiwa na umebarikiwa, your name becomes great. Inua mkono wako, sema Baba, katika jina la Yesu, napokea hizo baraka za kuwa mkuu katika nchi ya kwako, ya kwangu, ya kuwa mkuu katika mahali nimeajiriwa. Ewe Bwana, nakushukuru. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu. Mimi nitakuwa baraka kwa wengi, nitabariki wengi, nitabariki mataifa, nitabariki mataifa kwa vile utakuwa umenibariki katika jina la Yesu. It is true. That is how the doors open. Hivyo ndivyo mlango inafunguka. Na nimekumbuka jambo lingine. Ikiwa hujapeleka dawari na uko na msichana wa watu unararua tu na hujapeleka dawari, hapo uko na shida. Hakuna milango inafunguka. Na hata nyinyi mumeolewa, ambia mzee acha kuzubaa, peleka, hebu tupeleke dawari. Kwa sababu kuna mlango unafunguka kwa ile familia. Ndiposa nimekuambia si ati unatoka tu unafunga mlango, rudi kwa ile familia. Kuna baraka zinatoka hapo. Hiyo ni kitu mzuri. Peleka dawari. Na ujue msichana hukununua. Hakuna bei ya nini ya binadamu. Unaenda pale mnaongea, unaambiwa hivi. Unaleta. Hey! Mimi nilibeba ng'ombe kutoka Bari Nyandarua nikaileta. Kwa sababu nilisema nataka ng'ombe. Lazima ubebe kile unaambiwa. Lakini sikusema pombe. Wewe, hapana. Hiyo negotiate. Hii vitu vingine baya baya wacha. Kwani ng'ombe ina shida gani? Ukunywa maziwa? Si unakula hata nyama. Ni mkia tu unatupa na ngozi. Lakini sasa hivi tunataka viatu ya Kenya. Hebu sikia. Peleka, kuna baraka zinatokea. Kuna mlango unafunguka kwa sababu yule mzazi kutamka baraka juu yako na msichana yake. Hata watoto wako wanabarikiwa. Asante. It is true. It is true. Hallelujah.
Wanaye mpigie makofi, nimenena kitu. Hiyo ni kitu ya muhimu sana. Sio ati tunaenda mbinguni hatujafika. Ikiwa uko nataka kwenda, mimi sitaki saa hii. Hapana, sitaki saa hii. Lazima tuhubiri Injili. Na tutahubiri tukiwa tumeokoka na tukiwa na uhusiano mzuri na wazazi wetu. Sawa sawa? Kwa sababu tumelipa dawari. Sawa, mwambie kwa sababu tumelipa dawari. Mwambie vizuri kwa sababu tumelipa dawari. Wajua vijana wanatarajia wapewe, upewe na nani? Hebu ulize upewe na nani? Hapana. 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 Hapana, hapana, hiyo hakuna kupewa. No, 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 no. Hallelujah. Those who bless you will be blessed by God. It is true. Kuna watu watakuwa wakikubariki, naye Mungu anawabariki. These are good promises. Na zinatoka wapi? Toka katika nchi ya baba yako, toka kwa relative, toka katika nyumba ya baba yako. And you receive this blessing. Watu watakuwa wakikubariki. Na watu wanabariki mtu, let me tell you. I don't know you. Watu wanakubariki. Unaona mtu anaitana ka pre-wedding party, unaona tu watu wanakuja tu wamesimama hivi. Anatoa 100. Wengine anaitana kwa sababu Mungu ameamrisha abarikiwe. Unaona vile watu wanajisumbua wanaleta pesa. Pre-wedding yako inakuwa kukaukiwa. Sema mimi pre-wedding yangu haitakaukiwa.
Yangu haitakaukiwa.
Yeah, it is true. Lakini wewe ujue mahali unatoka na uwe na good relationship with your God. Hapo ndipo watu watakubless kulingana na vile ahadi Mungu amesema. Hiyo ingine hapo amesema nini? And those who curse you, God will curse them. Hey! Ambia jirani yako with a swag, hey! Hakuna kitu mzuri sana. Wewe hutapigana. Mungu mwenyewe atashughulika kuwalaani. Sio wewe. Wachawi wazunguke usiku wakiwa uchi, Mungu atawalaani. Walaani ng'ombe zako, Mungu anawalaani. Waingilia watoto wako, Mungu anawalaani. Waingilia business yako, Mungu anawalaani. Waingilia huduma yako, Mungu anawalaani. Waingilia afya yako, Mungu anawalaani. Piga Yesu makofi. God will fight for you. God will fight for you. God will fight for you in Jesus name. Kwa nini? Kwa sababu umekubali vile maagizo yake. Toka katika hiyo nchi ya baba yako. Na hapo ndipo vita inamalizikia. Wewe Mungu, ni nini inaangamiza nyumba ya baba yako? Hutauliza tena, kwa sababu Mungu atakupigania vita mwenyewe. He is going to fight for you. I like that. Mimi nataka Mungu anipiganie vita. Wacha habari ya mjomba akuja na ametoa ulimi au shangazi. Hapana, huyu hataweza chochote. Lakini Mungu akisema neno moja tu kama alasiri ya leo, umefaulu, umepenya, umepasua katika jina la Yesu. Hakuna kitu itasimama mbele yako. Hakuna, utapenya. Hallelujah. Wewe ni mbarikiwa. You are blessed. Unajua wale ambao wanakuwazia vizuri, they are very few. Those which you are, they are very few. Very few. That is why God is going to fight for you on your behalf. That is why God is going to create a hedge. Atakatengeneza ua akulinde kutokana na maadui, kwa sababu maadui ni wengi sana. They are very many. Hallelujah. They are very many. Mimi sitaki watu wanipiganie. Mungu anaweza. Mungu anaweza. Anaweza. God is able. God is able. God is able. I'm telling you, God is able. God is able. Hey, God is a good God. Nisikie. Siku moja kuna screen itafunguliwa, tuone vile Mungu ametuokoa katika hatari. Watu walikuwa wamechomoa upanga hivi sword, wengine ni kukoko bunduki wakumalize, lakini Mungu anatuma malaika.
Anawafyeka, anawaondoa. Kuna moto ulikuwa umeandaliwa na kutoka kuzimu kuchome, lakini God anauondoa, anatuma malaika wanaondoa, kwa sababu ameahidi. Anaangalia kile ambacho kiko ndani ya roho yako. He's going to fight for you. He's going to fight for you. Hallelujah. Na hapo ndipo tunataka kanisa, watu wa Mungu, tuinuke. Tuinuke kiwango. Tusiangalie hii tu mambo ambayo iko hapa juu juu. Let us focus to the author, who is Jesus Christ. Kuna mambo ambayo tumepangiwa ambayo ni ya nguvu, mambo ambayo ni ya ushindi wa pendo. Juzi nimekuwa sherehe mahali ya nyumbani, nimeona watoto miaka michache ilikuwa sampuli hii iko hapa hii, wamekuja wakijidrive, ni wamama na wako na watoto, vijana wameoa, God amewabless. Nikageuka nikaangalia the source from where they are coming from, the grandparent. Now she is great, great grandparent. Kwa sababu mimi siwezi fanyika babu, yeye na afanyike na yeye afanyike babu. Yeye ni great. Kasema kweli, God you are great. God you are glorious. Hallelujah. Kwa sababu gani? Lazima tuangalie na mtazamo wa kuambia Mungu asanti, mahali umenitoa na mahali nimefika na mahali ninaenda, ni wewe tu nategemea. Na Mungu hataki kitu kingine, anataka hivyo tu. Ni kama huyo mzazi mkongwe, hata ukimpatia kilo nyama hawezi rarua, lakini ukienda mkae na yeye dakika 10 na umwachie kitu, anafurahi sana. Hata hataki hiyo maguo mengi mnavaa, hata mwili hakuna wa kuvaa, lakini mkikaa na yeye muongee na yeye, anasikia ugali unamtambua yeye ni binadamu. Hajaenda ako hapa. Mwambie jirani yako, babu yako hajaenda ako hapa. Haleluya. Na hapo ndipo baraka zinamiminika. Hiyo tu. God is a great God. Genesis 8 verse number 19. Kuna kitu inaitwa the figure of God. Ambia jirani yako the figure of God. I want us to make a declaration using the figure of God. Genesis 8 verse number 19. Mtu asome ili tuelewe ni nini hiyo. Genesis 8 verse number 19. Oh, ribashabakana. We thank you, Lord. We give you praise, my Father. You are mighty God. Oh, Masapata. Kindly somebody read.
And every beast, every creeping thing, and every bird, everything that moves upon the earth, went forth by families out of the ark.
No, it should be not Genesis, it should be Exodus. I made a typing error. Exodus 8, verse number 19. Sorry for that. Yes, that's a typing error. Exodus 8, verse number 19.
Then the magician said to Pharaoh, "This is the finger of
Exactly. Then the magician said to Pharaoh, or Pharaoh,
This is the finger of God."
this is the finger of God.
And Pharaoh's heart grew hard, and he would not leave, just as the Lord had said.
Unaona, wakati Farao anaambiwa na Musa, tunataka kuondoka tuende katika jangwa tukaweze kuachilia dhabihu kwa Mungu wetu, anakataa. Tauni or plagues were released by God. Zikaachiliwa plagues tauni. Wamisri wakagongwa na magonjwa, wakawa na boils. Wakawa na chura, maji ikageuka ikawa damu. Vitu vingi vilifanyika katika ile nchi ya Misri.
Lakini Gosheni mahali wana wa Israeli walikuwa, hakuna jambo ilifanyika. Wale wachawi wale ambao walikuwa wanatumikia Farao wakamwambia, hii si Mose, huyu si Musa. This is the figure of God. The figure of God inamaanisha the authority and the power of God. Mambo mengine yanahitaji mkono wa Mungu. Mambo mengine wanahitaji the figure of God ili wakaondoke. The power of God, the authority of God. Kuna magonjwa ambayo ni ya kifamilia, kuna ambayo inaambatana na nyumba ya baba yako, kuna kukaa kihasara hasara, kutolewa, marital problems, mwanguko wa kibiashara, kuna ndiwa, kukaa joblessness, kuna mambo ambayo inatokana na ile familia, ulevi, uasherati, mambo ambayo hufinyilia watu. Na ndiposa siku ya leo tunaulizana, ewe Mungu, ni nini hii inaangamiza nyumba ya baba yangu? Tunahitaji the finger of God. We need the authority and the power of God to destroy these things. Hallelujah. Mungu atusaidie sana. Inua mkono wako, sema: Baba, katika jina la Yesu, kupitia mkono wa Mungu, kupitia mamlaka na uwezo wa Mungu, kupitia nguvu za Bwana, magonjwa yote ambayo inaangamiza nyumba ya baba yangu, hasara, hakukaki hasara, hasara, kutolewa mapema, kifo ya mapema, magonjwa, kisirani, mwanguko wa biashara, mwanguko wa familia, leo kwa jina la Yesu utaondoka, kwa sababu Mungu amekuelekezea kidole chake ambacho kiko na mamlaka. Ondoka, go, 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 ondoka katika familia ya kwangu katika jina la Yesu. Lazima tujue jinsi ya kuinvoke the power of God. Mambo mengine hatuyawezi, lakini Mungu anaweza. Mungu anaweza. He is able. Mungu anaweza. Haleluya. Oh, shaka paka. Ambia jirani yako siku hii ya leo, mwambie tena siku hii ya leo, mimi ninajitoanisha. I break myself loose from the family burdens. Ninajitoanisha na every baggage, chochote ambacho kimefunga familia kwangu, iwe ni magonjwa, iwe ni kisirani. Leo kwa jina la Yesu, I break forth, I break, I break, I break forth. Mimi natoka, mimi natoka katika kisirani ya kifamilia, ulevi, mimi natoka kwako, mambo ya nini ya mihadarati, natoka kwako, uasherati natoka kwako, kukaa kisiki hasara hasara, kuchelewa kuoa, nakataa, natoka, natoka leo, natoka leo, natoka leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema, ewe Bwana, chochote ambacho kimeangamiza nyumba ya baba yangu leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu, naachilia moto wa Bwana, naachilia moto wa Roho Mtakatifu. Chomeka, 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 ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi, haleluya. Hey, tunaenda kupasua, tunaenda kupenya, sio kwa sababu yetu sisi. It is about Jesus. It is about the finger of God. Piga Yesu makofi, haleluya. Yes, we are more than conquerors. Hebu sikia hivi. The Holy Bible records and shows problems that come from the family. They are homegrown for ages. Vitu ambavyo vimekaa katika familia. Namba moja, namba ya kwanza, number one, Esau and Jacob, birthright and inheritance problem, a big bottleneck to many families. Siku ya leo hata katika jimbo hili la kwetu hili, hata katika mji huu wa kwetu saa hii, watu familia wanapigania mali. Kumekuwa na kitu inaitwa rivalry, wivu, competition, vitu vya baba, watu wanapigana. Hiyo iko na iko wapi? Toka kwa nyumba ya baba yako, katika nchi ya baba yako, toka kwa relative. Number 2, Kaini na Habili, rivalry and envy in the family. Genesis 4 verse 1 to 9. Wakati mtu mmoja wa familia amebarikiwa kuliko wale wengine, Unatokelezea wivu, watu hawakutaki, unakataliwa. Na hapo ndipo uchawi unaanza kufanya kazi katika hiyo familia. Hii iko, ikiwa kwenu hakuna, kuja kwetu utaona. Pengine ikiwa unaishi katika mbingu ni sawa, lakini yuko katika mafamilia. Kaini na Habili walizaliwa na baba moja na baba moja, mama moja. Lakini Habili akajua kupresent dhabihu yake, akabarikiwa zaidi. Huyu mwingine akadharau procedure. Wajua kuna zile procedure za kupeleka dhabihu. Hakutaka kuzitumia Kaini, ikakataliwa na Mungu. Dhabihu ya mtu ikikataliwa na Mungu, yule mtu anakaa kukaukiwa, hana baraka, hana upenyo, ni mtu amesubahi hivi, anaanza tu biashara tunakauka, watoto wanasoma kidogo, wanaoleka, wanaoa, hivi hivi tu, wanakaa hivi hivi duni. Akawa na wivu juu ya Habili ambaye amebarikiwa. Hiyo iko kwa familia, na ndiposa uchawi umeingia sana. Namba ya tatu, kuna mtu anaitwa Gideon ambaye akaona haendelei. Genesis chapter 6 ukisoma kuanzia verse 11 to 33, ilibidi aingie katika nyumba ya baba yake in the backyard, avuje miungu ya Baali, akaivuja vuja. Hapo ndipo alipata upenyo. Lazima turudi katika nyumba ya baba, mahali tumezaliwa, tukavunja vunje miungu ya baba ili tupenye. Haleluya. Tusipovunja vunja hiyo miungu, unakaa kila wakati uko na kihasara hasara ya nyumbani, na hiyo miungu inakuita. These gods small g are summoning you at home. Mungu akusaidie na nisaidie sana. How do we release this application in our lives? Application. Identify things that must be uprooted. Angalia vile vitu katika familia yako ni lazima ing'olewe. Lazima ing'olewe. There are things is a must. Lazima zing'olewe. Matthew 3 verse number 10. And now also the axe is laid unto the root of the trees. Therefore every tree which brings not forth good fruit is hewn down and cast into the fire. Katika jina la Yesu. Miti yote ambaye haileti matunda ambayo ni ya ufalme wa Mungu lazima ikatwe. Shoka iko katika mabega. Shoka la Mungu. Shoka la Mungu iko katika mabega. Lazima ikate miti ya magonjwa. Lazima ikate miti ya kifo ya mapema. Lazima shoka la Mungu likate kila aina ya kihasara hasara katika jina la Yesu. Wekelea shoka yako katika mabega. Leo lazima tukate hiyo miti. Inua katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Jambo lolote katika maisha yangu ambayo ni ya kifamilia, ambayo inaleta kisirani katika maisha yangu, leo mstari wa 10, shoka la Mungu nimeiwekelea katika mabega, nikaweze kukata miti ya magonjwa, nikate miti ya kutoholeka, nikate miti ya kifo ya mapema. Magonjwa hayaeleweki, lazima niikate. Vitu ambavyo ni kukaa kihasara hasara, mwanguko wa biashara, kutofahamu neno la Bwana, lazima nikukate na shoka la Bwana. Kata leo katika jina la Yesu. Tumia shoka la Bwana, kata chochote ambacho katika familia yako ambacho hakiheshimu Mungu na mambo ya ufalme wa Mungu, lazima kikatwe, lazima kiondolewe katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Unaona, siku ile yule alikuwa Bartimayo akaguswa na Yesu, akaulizwa unaona nini? Alikuwa haoni kabisa. Akasema naona watu wanatembea kama miti. Nani alisoma hapo? True. Ikiwa hujasoma nenda ukasome. Watu ambao ni wachawi wa kifamilia ni miti. Ni wakongwe. They are as old as tree, migumo trees au baobab trees. Ni wazee kama mitarakwa. Na ndiposa wakati amefunguliwa macho ya kwanza, usikaseme hakuona vizuri.
Aliona wale wachawi walimroga ili macho yake iende. Ni watu wa familia ya kwake. Ni miti. Ambia jirani yako ni miti imekaa katika kifamilia. Mwambie kabisa ni miti imekaa katika kifamilia. Inastahili ikatwe katika jina la Yesu. Haina faida. Lazima tuone vizuri katika mahali tunaenda. Hiyo ilikuwa ya zamani, hatukuona vizuri the past. Walitusubaisha kidogo katika maisha hii ambayo tunaishi, lakini maisha hii sasa lazima tukate hiyo miti ili tukae maisha mazuri na tuelekee mbele vizuri tukiwa na ushindi wa Yesu. Piga Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Hey, kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Matthew 15 verse number 13. Every plant that my heavenly Father has not planted must be uprooted. Anything planted by the devil in your family must be uprooted by the power of God. Kuna miti shetani amepanda katika maisha ya kila mtu, na anapanda wakati tumelala. But while men slept, the enemy of God came and planted tares among the good wheat. Matthew 11 verse number 25. It is true. Shetani amepanda miti katika maisha yetu, katika ndoto. Lazima ile miti ing'olewe. Haleluya. Na wewe ndio utatambua ni nini ambacho kinabomoa nyumba ya baba yako. Lazima hiyo miti ing'olewe. Chochote ambacho hakikupandwa na baba. Hey! Inua mkono wako, sema Baba, katika jina la Yesu. Katika Mathayo 15 mstari wa 13, mti awaye yote ambayo hukupandwa na baba yangu aliye mbinguni lazima ikang'olewe. Wewe mti ambao ni wa pornography lazima ukatwe. Mti wa ulevi lazima ukatwe. Mti wa usherati lazima ukatwe. Mti wa magonjwa kaa, wewe blood pressure, diabetes, kasaratani lazima ukatwe leo, lazima ukatwe leo, lazima ukatwe leo katika jina la Yesu. Lazima tukate hiyo miti. Ni wangapi wanakubali tukate hiyo miti leo? Tutaikata kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Hiyo miti tutakata leo katika jina la Yesu. Itang'oka, itaondoka katika maisha yetu. Haleluya, pigia Yesu makofi. Aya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 . Simama na miguu yako leo kwa jina la Yesu. Lazima tu make declaration, tukate hiyo miti leo. Tutaikata leo kwa jina la Yesu. We will cut these trees now in the name of Jesus. Inua mkono wako umesema, Baba, leo katika jina la Yesu kanionyeshe ni nani au ni nini ambacho kimesubaisha familia ya nyumba yangu, familia ya baba yangu. Omba sasa, ambia Bwana akupatie ufunuo. Baba, nipe ufunuo. Oh, Roho Mtakatifu, nipe ufunuo, nikajue ni nani, ni nini kimeleta ugumu katika maisha, ni nini kimesubaisha, ni nini kimeangusha nyumba ya baba yangu. Oh, rasaka kaparo makoseketeketere sharo shablado oba oba orepekesekete. Piganisha makofi yako kwa jina la Yesu. Rikapori dokeze ayarakataraba reposeketere arakote. Miti ya magonjwa anguka leo, kauka, ondoka katika maisha ya familia ya kwangu. Miti ya kisirani, maroho ya rejection, kukataliwa, magonjwa yote ya saratani, uchawi, wewe uchawi, uchawi, uchawi ambao unatoka kwa shangazi, kauka, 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 uchawi, uchawi, uchawi wa mjomba, kauka, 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 ere peke seketere rababo rababo reko seketere yaroba erekete arandora pahaseka sherekete shado shado saka iando rapo rapo satoka. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Nisikiza sasa, ukiona jambo imejiripiti, Najibu ndugu yangu alisema kitu hapa, naenda kumwombea saa hii na wengine ambao nakubali. Mbona kitu najiripiti? Ambia jirani yako ibada. Ibada watu hawajaelewa ni nini. It's not Sunday service. No. Ibada, you have recognized there is something that is disturbing you, ailing you. Kuna kitu ambayo inakusumbua katika maisha yako na inaenda kujiripiti. Unaomba na unaambia Mungu nisaidie. Unatafuta dhabihu. Nataka niongee na mtu. Unatafuta dhabihu. So kwa hivyo ni mtu amejua kuna kitu kinamsumbua na anataka kuvunja hiyo kabisa, kwa sababu kuna watu walikaa mapepo. Last Sunday tulifundishwa kuhusu mapepo ya kijasusi, monitoring spirit. Zimekaa mahali, zimechunguza maisha yako tangu uzaliwe. Enda kufuatilia katika YouTube hiyo ya last Sunday. Kuna mtu amejua kile kiko na shida na yeye. Amefanya nini? Amechunguza, ameinventorize hiyo shida, amejua there is a pattern katika familia yangu, katika maisha yangu, katika biashara yangu, katika mahali nimeajiriwa. Umejua hiyo kitu inatokea mwezi fulani, unajua ukikaa ni kama unaitarajia, unaandaa dhabihu. Kwa hivyo huyo mtu anakuja na dhabihu yake akijua, akiwa na ufahamu, anakuja kwa madhabahu. Madhabahu. Ambia jirani yako madhabahu. Madhabahu is where you meet, you converge with your God. It's a place of convergence with your God. Unakuja na hiyo dhabihu na unakuja unakuta kuhani anaelewa dhabihu ni nini na madhabahu ni nini. Tamko la kuhani linakufungua kabisa. Na hivyo ndivyo vitu vile ambavyo watu hajaelewa. Mimi I practice that. Naenda kwa wakuu wangu. Nikiona kitu najirudia, naenda kwa wakuu wangu. Kwa sababu nimegundua, nimejua hii ni nini. Na hiyo ndio shida kubwa sana, we keep on wishing hii kitu itaondoka. So, ni nini hiyo ambayo imeharibu nyumba ya baba yangu? Watu waangalie na wafanye suluhisho. Mimi nimeleta kile Mungu alikuwa ameniambia. Nataka niombee watu sasa, wale ambao wanataka tuombe pamoja katika madhabahu.